Kumlaumu Mungu, kumshutumu Mungu kana kwamba Mungu hajawahi kufanya lolote. Lakini nataka nikwambie, Mungu amefanya sana katika maisha yetu. Hata kama hayaonekani kwa macho, lakini nataka nikwambie Mungu amefanya sana katika maisha yetu. Haleluya. Jambo la pili, ukikumbuka matendo makuu ya Mungu, imani yako itainuliwa na kuhuishwa. Asubuhi nilitoa mfano wa Daudi wakati anapambana na Goliati. Nafikiri ilikuwa ni changamoto wakati ameenda kutembelea. Niliongea asubuhi, inaonekana Daudi alishapiga mahesabu kwamba hawa jamaa kwa nini wanamuogopa huyu Mfilisti? Wanamuogopaje? Na inawezekana Roho wa Mungu akamnongoneza, si wewe uliomuua dubu na simba, kwani huwezi kumuua huyu? Na ndio maana akapata uhakika baada ya kuwa na hiyo experience, akakumbuka yale aliyoyafanya, akajitokeza akasema mtu atapewa nini akimuua huyu Mfilisti asiyotahiriwa? Wakamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tunakuja kufahamu kumbe yeye alikuwa anakumbuka kile ambacho Mungu alimfanyia akiwa peke yako, na ni kijana mdogo. Haleluya. Sauli anamwambia wewe ni kijana mdogo, huwezi kupigana na huyu. Alipigana vita tangu ujana wake. Ana Daudi alipewa hiyo CV ya huyo Goliath anaenda kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Daudi naye akamwambia, "Hai, wewe umetoa hiyo CV yake, ngoja nikupe ya kwangu." Akasema mimi nilishawahi kuua simba na dubu. Kwa lugha nyingine anamwambia, je, huyu aliwahi kuua hivyo vitu? Aliwahi kufanya hicho kitu? Sauli alipoona hivyo, hakuna mwenye CV kama yakamruhusu bwana mdogo kwenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana Daudi alipokumbuka kwamba Mungu aliyemsaidia kuua simba na dubu, akasema huyo Mungu aliyenisaidia pia ataua hawa, huyo Goliath ataanguka. Haleluya. Kwa unapokumbuka yale mambo ambayo Mungu alikutendea, sawa, imani yako inaongezeka katika yale unayopambana naye, katika yale ambayo unayafesi, katika utumishi unaofanya. Hautakata tamaa na kurudi nyuma, utasimama imara, utasema kama Bwana alikuwa pamoja nami mahali pale, hata hapa atakuwa pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiishiwa fedha au chochote, sina wasiwasi. Najua zipo tu. Kumbuka kuna wakati fulani, najua nao utanashati nao ni shida. Sio mtanashati uwe na hela, maana siku nyingine anaweza kukuaibisha. Siku moja nimepiga pamba zangu za maana, nikawa natembea naenda zangu mjini, nikakutana na mtu mmoja ananiambia, "Bwana, unaweza kuniazimisha milioni 3 hapo?" Sasa mimi milioni 3 sasa hivi yani nazipata wapi? Nikamwambia, sikumwambia sina, nikamwambia zipo, ila kwa hapa haziwezi kupatikana kwa haraka. Na ni kweli hela zangu zipo, Mungu anazo. Nikizihitaji zinakuja zinatendea kazi ninayotaka. Siku moja tukiwa tunachunga kanisa kijijini, hey, tumekaa, ilikuwa ni sikukuu. Alafu mchungaji hata mia mbovu hana. Watoto wanataka kula sikukuu. Unajua sikukuu ni wali na nyama, si ndivyo eh? Wakaniambia, baba, sikukuu hiyo tunafanyaje? Nikamwambia subiri, mnataka nini? Nikamwambia wanataka nyama, tunataka nyama kitimoto. Kuna jirani alichinja kitimoto. Akamwambia kuna jirani kachinja kitimoto hapo. Tuiwahi mapema kabla haijaisha, maana hakuna bucha. Nikamwambia leo mtakula nyama mpaka basi. Wakati naongea hivi hata 100 si. Sasa buku zilikuwa nyingi, nikamwambia nyinyi subiri tu, leo mtakula nyama. Mimi nikaondoka zangu naenda kutembelea washirika. Niliporudi nyumbani, yule aliyochinja hiyo kitimoto alikuwa ni mpagani. Akaleta kilo hizi, kilo 2. Alafu na mzee wa kanisa naye akaleta kilo hii, kilo 1. Nilipoingia wakasema, baba asante sana kutununulia. Nikamwambia sio baba, ni baba wa mbinguni amewanunulia, sio mimi. Hey. Kwa hiyo nikiishiwa wala sina wasiwasi. Kuna wakati nawaambia rafiki zangu, nikikaa pale ofisini sina hela, nakaa tunawaambia, baba Mungu sina hela leo, nipe hela basi.
Alafu ukitoka hapa mlangoni unakutana na rafiki anakuambia, ah, mzee kapiga soda hii. Naambia Yesu asante, umeshanipa mzee, nakushukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo.